Kwa jina naitwa Anuari Juma Mlugu, aliyekuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo kata ya Mnyamani na pia vile vile mgombea udiwani kupitia kata ya Mnyamani kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa nini leo nimeamua kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa kata ya Mnyamani? Lakini kwanza niwaombe radhi wanachama wa kata ya Mnyamani walionisapoti kupitia kwenye uchaguzi wa udiwani, walioniunga mkono. Kwanza niombe radhi kuwaacha, na ikiwezekana ninaomba nitakapoelekea pia wanifuate. Hapana, nimeamua kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti na kujivua wanachama kwa sababu chama cha ACT Wazalendo kwenye uchaguzi kinatafuta 5% ya kura, hakihitaji kuchukua dola. Sasa chama ambacho hakihitaji kuchukua dola sio chama kizuri. Unaingia kwenye uchaguzi, viongozi wanakuambia sisi tunatafuta 5%. Mkakati wa kushinda katika jimbo la Segerea nafasi za udiwani ni kata 4 badala ya kata 13. Katika nafasi ile ya kuingia ACT Wazalendo na kugombea nafasi zile, nikaona uongozi hautoshi, na nimekaa ACT Wazalendo nikaona bado uongozi hautoshi, uongozi kwa ujumla haupo, chama kimeshikwa na watu wachache wawili watatu. Sasa hivi bado sijafikiria kwenda sehemu yoyote. Leo nimejiuzuru nafasi zangu, nimejivua na wanachama, bado nataka na tafakari niende wapi. Nimejivua gamba.
Kwani kwamba utawapa shida labda wale wananchi wako ambao walikuwa unawashirikia, kuna wachache ambao labda walikuwa wanakukubali, labda wachache walikuwa wakukubali.
Wananchi wangu wanaonikubali, ninaomba waniunge mkono, wanifuate. Na wengi wamenishauri kwamba ulipo tupo. Naomba wanifuate nitakapoelekea. Sera yangu mimi katika nafasi yangu ya kugombea udiwani, mimi kama ningepita kuwa diwani, basi mimi ilikuwa ni diwani wa kuwafuata wananchi, sio wanitafute mimi.
Diwani?
Na wa kuwatafuta wananchi, sio wanitafute mimi.
Unahisi nafasi gani sahihi ambayo unaenda kuifuata kwenye chama kingine sasa hivi?
Mimi nakuwa kama nitaenda kwenye chama sihitaji nafasi yote. Nahitaji kuwa mwanachama wa kawaida.
Wanasema kwamba maendeleo hayana chama.
Maendeleo ndio hayana chama, lakini na mtu mwenyewe anayekuwa pale, yeye anakuwaje? Ataleta maendeleo kweli? Maendeleo yana chama, lakini je, kiongozi yuko pale ana utashi gani? Sasa mimi nilikuwa na utashi. Mimi nilikuwa na future zangu. Lakini kwa sasa kwa sababu chama kile hakiwezi kunivusha na hakina ushirikiano. Kila kitu chote ni ushirikiano, ushirikishwaji. Chama haushirikiani nacho. Uchaguzi umeisha, chama kimekuacha, hakikutambui kama wewe ulikuwa mgombea wao na ulikibeba chama. Unafanyaje? Unaamua kukaa pembeni. Kuna mwenezi wangu wa kata ya Mnyamani, kuna mawasiliano wa jimbo la Segerea, kuna mgombea udiwani wa kata ya Liwiti, kuna mjumbe kutokea kata ya Vingunguti. Niko nao, na wengine hatukuja nao hapa kwa sababu wana majukumu mengine, lakini tuko wengi na wengi na wengi. Ninachoomba wanachama ACT Wazalendo watufuate sisi, tumewaonyesha njia. Kama sio CCM wala sio Chadema wala sio CUF, wala kama nitajoin na chama kingine basi nitakuwa mwanachama na nitashirikiana na viongozi wa kile chama ambacho nitaenda. Ila sijajua sasa hivi mpaka naenda chama gani. Ni ukweli kwa sababu usiende kwa ulafi wa madaraka. Mimi sio mlafi wa madaraka. Rashidi Shangazi ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, lakini siwezi kusema mengi kuwa baada ya yeye kuniona mimi niko ACT Wazalendo, naona akaona huyu sio mwenzangu, hata ushirikiano kao umepungua kidogo.
Kukutana na Rashidi Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo, akakueleza lolote lile kupitia chama chake ama uliko hapo?
Hapana, sijakutana naye Hata mara moja.
hata mara moja. Kazi na mwenendo wake unaonaje?
Kazi na mwenendo wake ni sio mbaya, ni mzuri kwa sababu kuna taratibu za kiuongozi. Kwa mfano katika jimbo letu kuna mambo ya kimaendeleo. Anajitahidi angalau kwa kiasi chake, kwa sababu na yeye sio yeye, na yeye ni lazima aombe bungeni apewe ile fursa.